Kama tulivyowasilisha hoja zetu jana, ni kwamba sisi tulikuwa tukiomba dhamana kwa ajili ya mteja wetu, na kigezo au msingi wa kuomba dhamana ni kwa sababu kisheria unapokuwa na hati ya mashtaka au tunasema charge sheet, ukiirekebisha, ukiamend, ile charge sheet iliyokuwepo inaondoka, inakuwa haipo. Kwa hiyo charge sheet iliyopo mahakamani ambayo kisheria ndio charge sheet halali ina makosa ambayo yanadhaminika, lakini kwa bahati mbaya mteja wetu hakupata dhamana. Kwa hiyo jana tukatoa hoja zetu, lakini leo mahakama imesema kwamba kwa sababu uamuzi wa jaji ulitoka na kwa maoni ya au uamuzi wa hakimu uliotoka ni kwamba uamuzi ule wa jaji, moja ya mambo iliyofanya ni kufuta hata hii charge sheet iliyokuwa amended. Kwa hiyo sasa tunarudi kwenye charge sheet ya awali. Najiuliza, charge sheet ya awali iko wapi? Nani ameipeleka mahakamani? Kwa sababu position ya kisheria iko wazi, charge sheet inapotoka unapo amend imetoka, it ceases to exist, it is no longer there. Kwa hiyo tunazungumza na mteja wetu, nadhani tunakwenda mahakama ya juu ili kudai haki yake ya dhamana. Tunaamini swala la charge sheet ni swala la kisheria na kuna msimamo kabisa wa kisheria kwamba ni kwa namna gani pale tayari unapokuwa umefanya charge sheet, umefanyia marekebisho, ile charge sheet nyingine ina cease kuwepo, so it cannot come through the back door au it cannot just come automatically. Kwa hiyo tunachoamini ni kwamba subsequent charge sheet ndio charge sheet halali iliyoko mbele ya mahakama na si vinginevyo. Kwa hiyo tunawasiliana na mteja wetu kwa sababu tuna malengo ya kukata rufaa kwenda mahakama ya juu ili mteja wetu aweze kupata haki yake ya dhamana. Ndugu zangu, njia ya haki ni ndefu. Tutapita tena na tena kwenye bonde la uvuli wa mauti kabla ya kufikia ukombozi kamili. Wenyewe wanaamini wamempeleka mateso Peter Madeleka, lakini niwahakikishie Peter Madeleka yuko hija. Kwa wapigania haki magereza ni hija. Tukiingia tunatoka imara zaidi. Kwa hiyo haki hakuna, haipimwi na muda, haipimwi na mateso, kwa sababu sio jambazi. Wote mnaona ni nini kiliendelea na nini kinajiri. If they think kwamba that is a punishment, tunataka wajue kwamba sisi kule that is promotion. Na ukinipeleka mimi, unaponikamata, unaponisukuma, ni unanipeleka kwenye ibada ya hija, unaniweka moyo kuwa imara zaidi, kuwa na katiba ya nchi yangu, kuwa karibu na Mungu wangu, kuwa karibu na hatua za ukombozi. Kwa hiyo mimi niwaambie kwamba Madeleka mimi naona yuko hija tu, wala wasifikiri kwamba unamtesa. Yuko imara, mteja wetu tumeongea naye, yuko imara, yuko thabiti, na mteja wetu hataki kutoka, kwa sababu angetaka kutoka sisi ndio tulikuwa tunawaambia. Sisi tulishaenda na proposal ili atoke. Mteja wetu amesema hataki kutoka, anataka kuvindicate the law, yani anataka kuona sheria inafuatwa. Kwa hiyo mteja wetu yuko very strong, hajayumba, hajatetereka.